Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Karima Story ameweza kuona jumbe mbalimbali ambazo kaweza kuziandika Rita kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta Story. Ameweza kuvujisha pia chattings mbalimbali ambazo walikuwa wakichati yeye na Diamond Platnumz na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anakimbia kulipa kodi na nini. Unajua zile hamtunzi mrembo, akiomba pesa ya kodi anakimbia anaruka. Akamwahidi biashara akumfanyia, akamwahidi gari akumnunulia. Unaona bwana, akawa anamsaliti kwa matukio mbalimbali. So Rita akaona hapana, bora yeye aondoke, na akadai kwamba hajaachana na Diamond mwaka 2023 bali ni mwaka 2024 mwezi wa 11. Sasa hapa Karima Story ameposti alafu akawaachia waja ndo waandike comment zao. Huyu anasema muda ametumia kuandika hii meseji ndefu kweli kweli, angejaribu hata kilimo cha mboga mboga alipe kodi. Kama alikuwa anajua ana mwanamke wake, yeye alikuwa anajipeleka wa nini? Team Rita tujuane hapa, yani speaking out loud. Huyo dada naye njaa ndo ilikuwa inamtesa. Si alikuwa anajua kabisa kuwa Zuchu yupo na Fantana yupo. Alikuwa na haja gani ya kufanya yote hayo aliyoyafanya? Ni vizuri, lakini mtu anaumia, kwamba mtu anaumia kiupande wake. Kila mtu anaumia kiupande wake, okay. Ila kama alibebea mwenzie bwana, yeye vimemuuma vya nini? Anasema kwamba bwana kulala na Fantana, kama alikuwa anajua hata yeye pia kamuiba kwa Zuchu. Sasa Diamond hamjui kama ni muongo jamani. Yakasa kwamba wachezewe wakimaliza waende kwao. Anasema kwamba atasema yote lakini Wazuchu kwamba lakini ni Wazuchu mnamsaidia tu, lakini anasema kwamba mtasema yote lakini huyo ni Wazuchu. Huyo akaja akasema kwamba kimeanza kunoga isee. Kwa hiyo alikuwa hahudumiwi kama mwenzie. Anasema nyie ni huzuni kweli kweli. Wanawake acheni kujishusha jamani, mtu mpaka unaenda kumbebea ujauzito na haja kuomba. Du, anasema tuko dunia gani hii? Huyo akasema pia kwamba ye naye kumbe hata hela ya kodi hana. Zuchu hajakosea kuimba wechezeo ukimaliza kwenda. Shida ni umalaya tu. Wewe ushajua mwanaume ana mwanamke wake na wewe unajiingiza kisa tu ulipewa kodi. Anasema kwamba mna shida sana nyie wanawake. Na nyie mnalala sana mpaka wafuatiliaji tunaona umbea kabla yenu. Akasema kwamba kumbe kulipa kodi mabosi wanazingua, bora niendelee na hii na hiki chumba changu cha Vingunguti. Anasema ndio maana Zuchu akajiimbia zake wechezeo kimaliza kwenda. Sasa mnamlaumu nini Zuchu wetu wakati kaimba uhalisia kabisa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi huwa mnamuonaga chizi, lakini yule dada anaona mbali sana. Ashawahi kusema Diamond hawezi acha Zuchu aende, maana hamtii hasara, anajigharamikia ye mwenyewe kila kitu, maana pesa yake Zuchu, kwamba kwa pesa yake mwenyewe Zuchu. Akasema hawezi acha kwamba hawezi acha mtu ambaye hamtegemei yeye, akachukue dada wa mjini ambaye atataka kutunzwa kwenye kila kitu. Leo kiko wapi? Rita Rita katudhihirishia hilo kuwa Mange Kimambi ni msema ukweli. Mange, chukua maua yako dada. Anasema kwa hiyo huyu binti ndo alimwacha Diamond, aache kutupanga bwana. Kwa sababu kwamba ila hapo wadada tumepata funzo fulani. Usimpende mtu kisa pesa. Anasema kwamba anaweza kuwa na pesa na asikuhudumie. Na unashare vipi mapenzi na mtu ambaye unajua kabisa ana mpenzi wake? Sema kwamba uko si kujichezea mwenyewe. Kwa hiyo akakubali kushare na Zuhura na hakuhudumiwa. Du, pole ase. Kawachana yeye Novemba 2023, kwamba kaachana naye Novemba 2024, bado alikuwa Fantana yenye Diamond Platnumz ni community husband. Ana maana gani huyo?
Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema hebu muwe wastaarabu jamani na huruma jamani. Joto lote hili la Dar es Salaam bado huko bado mambo ni moto kweli kweli. Bora Dulla Makabila aliimba moyo punguza, moyo pumbavu, Mungu atusamehe. Kwa sababu kwamba kwa haraka haraka kumbe bado video zipo zimejaa. Kwa sababu kwamba na South Africa alienda kufanya nini kama ana bleed? Si angepumzika tu nyumbani? Kiasi ya kukute. Huyu akasema pia kwamba leo hakuna kukosa bando, bora ni sile. Yakaja akasema pia kwamba ila wanaume bwana, kwamba ila wanaume bwana anakutoa geto ambako unaweza kulipia, alafu anakupangia bonge moja la msehemu, alafu anakuacha uteseke kodi after 6 months. Yakasema kwamba na ndio maana Mange Kimambi aliposti kuwa anasema aliposti kuwa Bi Zuhura hawezi kuachwa kwa kuwa sio wa matumizi makubwa. Yakasema pia kwamba toilet paper huna thamani, anasema kwamba ushachambiwa nya. Yakasema kwamba kiki imebuma hata haijaenda mjini. Yakasema kwamba VVU lazima wanayo hawa. Anasema kwamba sio kwa uchafu huu. Yakasema kwamba ameniangusha sana kujibu hivi, kwamba ameniangusha sana kujibu hivi kutamfanya Zuchu abaki na Diamond Platnumz, atatumia ushahidi huu kwamba wameachana. Yakasema pia kwamba hivi ule wimbo mchepuko naye kasalitiwa kaimba nani? Yakasema kwamba huyu Diamond afunguliwe kesi ya unyanyasaji wa kingono. Anasema kwamba nini hiki jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe hata kodi ni inamshinda. Kwa sababu kwamba Zuhura hana gharama za kupangiwa nyumba. Zuhura hana gharama za kupangiwa nyumba, lakini huyu na Tanasha wanaonekana ni shida shida tu. Watafute kazi, maisha yaendelee. Yakasema kwamba mtu tatu ndani ya track moja. Yakasema pia kwamba wanawake bana tunatia aibu kweli kweli. Wambea hii wiki yote tulipo kwa kweli. Kwa sababu kwamba Diamond anatuwakilisha vyema kabisa wanaume. Kuanzia leo mimi ni team Diamond Platnumz. Tukamfungulia mashtaka. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli, hii vita sioni kama ikiisha.